Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana pia taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti taarifa moja kwenda kwa mashabiki zake akiwashukuru kwa sababu bila nyie mashabiki, bila sisi mashabiki, manake yeye asingefika hapo. Kupitia wimbo wake wa Sukari ameweza kuweka rekodi hii kuwa wimbo wake wa Sukari ndo wimbo pekee wenye views wengi ambao umetoka mwaka huu barani Afrika, yani Afrika yote, sio akina Davido, sio akina nani, sio akina nani, Afrika yote, si kina Mondi, si kina Wizkid, si kina Afrika, si unajua Afrika. Wimbo wake kwa mwaka huu ndo umekuwa wimbo ambao una views wengi kuliko wimbo wote wa msanii yeyote hapa Afrika. Yaani Zuchu ndo kaweka rekodi hiyo baada ya kufikisha jumla ya views milioni 60 ndani ya miezi 10. Akaja kusema kwamba the most viewed African song on YouTube in 2021. Ninashukuru sana and I'm humbled. Asanteni na wapendeni sana. Thank you. Akamtagi pale I'm Troni. Diamond akaja comment kusema kwamba princess, hongera sana. Zuchu akaweka emoji ya kushukuru akasema asante. Juma Lokole akasema kwamba kuda dadeki maskini Konde anatamani angekuwa ni yeye lakini ndo hivyo hawezi tena. Konde Boy anatamani angekuwa ni yeye lakini ndo hivyo hawezi tena. Zuchu hakuishia hapo. Zuchu hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba ikumbukwe tangia Tanzania imepata uhuru mwaka 1900, yani maana kipindi hicho bado ni Tanganyika sasa. Ikumbukwe tangia Tanzania ipate uhuru mwaka 1961, Zuchu ndo msanii pekee mwenye wimbo wenye views nyingi akiwa peke yake. Kwamba Zuchu ndo msanii mwenye wimbo ambao una views wengi au views nyingi akiwa peke yake, yani akiwa alone. Akasema kwamba bila collaboration yoyote, akifuatiwa na Diamond Platnumz ngoma yake ya Jeje ya kwake peke yake, lakini views wengi pia. Kwa hiyo hayo ndo vitu vichache ambavyo anajivunia Zuchu kwamba yeye amekuwa ndo msanii wa kwanza Tanzania toka imepata uhuru kuwa na ngoma ambayo ina views wengi ambayo haina collaboration, yani ya kwake alone, yeye kama yeye sukari sukari, ina views wengi akiwa peke yake, ikifuatiwa na Jeje yupi Jeje ya kwake Diamond Platnumz, ndo inamfuatia Zuchu. Kwa maana yake yeye anajivunia kwa kuwa msanii wa kwanza Afrika kutoa video ambayo ina views wengi, lakini vile vile akiweka rekodi Tanzania toka imepata uhuru. Zuchu ndo msanii wa pekee mwenye wimbo wenye views nyingi akiwa peke yake, yani alone bila collaboration, akifuatiwa na Diamond Platnumz kwenye ngoma yake ya Jeje. Huyu akaja kusema kwamba Zuchu anasema tangia nchi ipate uhuru yeye ndo msanii pekee Tanzania mwenye video yenye ya views wengi na akiwa mwenyewe, yani bila kumshirikisha mtu. Kama mnabisha mpeni mkono mshindane. Wanasema kwamba comment for me, wanasema kwamba da basi sawa. Wanasema kwamba hongera dada, jitahidi sasa usibweteke na hivyo vitu vidogo vidogo. Wanasema kwamba Nandy timu Nandy tumepigwa na kitu kizito kichwani. Wanasema kwamba anayebisha ajinyonge, huyu ndo Zuchule anawakimbiza hatari. Hadi bosi wake mwenyewe hajawahi kufikisha hicho kitu Diamond Platnumz, lakini yeye ndo anafanya matukio. Hongera sana kwako Zuchu, kwanza kuwa na wimbo ambao una views wengi Afrika. Hongera sana, milioni 60 sio kitoto aisee. Hongera sana kwa wasanii wote ambao wanajifanya ni wakubwa. Mwaka huu umekalishwa na kabinti kadogo ka Zuchu. Wote si Mondi nini, yani wote Zuchu ndo anakimbiza. Wasi kwamba hizi views anasema si ashinde na tuzo jamani. Sasa ma views wa nini hao? Unaongelea views vitu ambavyo vina maana. Wasi kwamba apewe soda jamani anywe. Wasi kwamba huku akiwa chini ya rebo inamnunulia views alafu anajidemorify. Toka jimiliki, tafuta management yako mwenyewe alafu shindana na Nandy hapo, kama washindana na Angela tu, hata Sarafina humwezi. Utaishia pabaya sana. Toka pale Wasafi ukashindane na watu mbaya, kwa sababu hata kama kutoka Wasafi anaweza kufanya kazi kenda mbali, kwa sababu tayari jina nalo. Tukiangalia sasa hivi, kwa nini Diamond hajatoa ngoma ambayo ina views wengi ya peke yake? Zuchu ndo ametoa, imefikisha ina views wengi licha kwa wote wako chini ya record label, alafu wote wana promotion ni zile zile. Umeona? Kwa hiyo bana, ni bahati ya mtu ya mambo.
Useme kwamba eti akitoka anaweza kaishiwa akawa tu mtu wa kawaida. Sio kwamba kweli kabisa toka Tanzania iumbwe haijawahi kutokea, ni Zuchu tu. Wanasema kwamba huyu dem ni mpuzi kweli. Wanasema kwamba views wa maroboti jamani. Wanasema kwamba hivi ukubwa si unajionyesha, kwa nini mpaka msanii uanze ongea hivi? Angalau fan pages ziongee na sio msanii. Zuchu mama, Zuchu acha mama, Zuchu mama acha ushamba basi. Ukiwa mkaandika mambo anasema kwamba acha ujisifia wewe, wache mashabiki zako ndo waongelee hili swala, sio wewe mtu mkubwa kabisa unaweza kuongelea mambo ya ajabu ajabu. Wanasema kwamba hizi mambo za views ya nini, tunataka tuzo. Wanasema kwamba saa hizi saa enzi hizo palikuwa hamna media yoyote, halafu mambo ya YouTube hayakuwepo, alafu unaweza kuongelea mambo ya miaka 61 wapi na wapi. Acha utoto, angalia hata YouTube imeingia mwaka gani Tanzania ndio aanze kuongea. Wanasema Zuchu, wanasema kwamba kama kuna mtu anabisha ampe mkono washindane. Wanasema kwamba alafu atokee lidude liseme lenyewe ndo namba 1 na hamna rekodi yoyote ambayo kashaiweka. Zuchu big up sana. Wanasema kwamba rekodi kubwa sana hiyo aisee. Panya mpaka leo anapiga kelele tu mtandaoni wakati hana record label yoyote. Hana record label. Wanasema kwamba kwani tulipopata uhuru wakati huo YouTube ilikuwepo? Wanasema kwa hiyo bosi wake hajawahi pia na yeye kupata rekodi hiyo. Alafu naye anaandika kabisa bila aibu, anamtusi mpaka bosi wake. Wanasema kwamba okay basi wewe ni mkubwa kuliko Manunu. Wanasema kwamba huyu bibi mbona anaongea mambo ya kitoto sana. Wanasema kwamba anaibisha ajinyonge, Zuchu ndo kashatoboa hivyo. Wanasema kwamba basi kila laheri sana dada, kila laheri sasa dada, kwa sababu inaonekana sivyo umeweza kuvimbia mpaka na wakubwa. Inaonekana sivyo umeweza kuvimba na wavimbia na wakubwa zako kama umeweka rekodi hiyo. Sio mbaya, lakini kwani tatizo liko wapi? Anaitwa Zuchu, a musician from East Africa, Tanzania, signed under WCB Wasafi, I Get For You Love, Galagara. Nenda ukasikilize hiyo ngoma yake. Wanasema kwamba hongera sana ise Zuchu, kiboko yao Tanzania sasa hivi, muziki uko mikononi mwako. Unasema kwamba da ise wewe unasema kwamba mambo ni moto sana, the only one king, the only one queen. Yaani wewe kama Alikiba anajiita king, basi wewe utakuwa ni queen. Wanasema kwamba win forever queen, love you from Kenya. Wanasema kwamba congratulations, mrembo wetu, kazana mama, mapambano ndio kwanza yanaanza, usijikute wewe unaujua mziki sana. Wanasema kwamba follow me back, ninawapenda sana mashabiki zangu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa sababu, lakini kama ndio mara ya kwanza channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kushika taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.